Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kwa mchezaji nyota anayecheza eneo la kiungo mkabaji, fullback ya kushoto, center beki na winga ya pembeni. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji kiraka anaofahamika kwa jina la Novatus Dismas Miroshi, ambapo tunamshuhudia mchezaji huyu ni mzaliwa katika nchi ya Tanzania ambaye amezalishwa na klabu ya soka ya Azam Football Club, na mara baada ya Azam kukiona kipaji chake, basi mchezaji huyu akaweza kuitumikia klabu ya soka ya Biashara United ya Mara na kisha akarejea Azam, na mchezaji huyu akaweza kufanya mambo makubwa akiwa na klabu ya soka ya Azam katika eneo la kiungo, na ndipo msimu wa mwaka 2021 2022 akaweza kusajiliwa na klabu ya Maccabi Tel Aviv ya kule nchini Israeli, ambapo mchezaji huyu alisajiliwa kisha akadumu kwa nusu msimu. Kisha tarehe 26 Agosti 2021 Novatus Dismas akaweza kutolewa kwa mkopo katika klabu ya Beitar Tel Aviv Bat Yam inayoshiriki ligi kuu ya kule nchini Israeli, na mchezaji huyu akadumu kwa nusu msimu. Kisha tarehe 30 Juni 2022 akarejea katika klabu ya soka ya Maccabi Tel Aviv, na Maccabi Tel Aviv wakaweza kumuuza mchezaji huyu katika klabu ya AC Zulte Waregem ya nchini kule Ubelgiji, ambapo tunashuhudia mchezaji huyu akiwa katika nchi ya Ubelgiji, basi ameweza kukutana na nyota wa Kitanzania Mbwana Samatta anayekipiga katika klabu ya soka ya KRC Genk. Sasa nyota ya mchezaji huyu Novatus Dismas mwenye umri wa miaka 20, ambapo alizaliwa tarehe 2 Septemba 2002, imeweza kung'aa kwa sababu mchezaji huyu tayari ameshaanza kuwindwa na vilabu vikubwa vinavyoshiriki ligi kuu kule nchini England. Ifahamike Novatus Dismas klabu yake ya Zulte Waregem imeweza kushuka daraja katika ligi kuu ya nchini Ubelgiji. Kwa hiyo kwa sasa kilichopo ni mchezaji huyu kwa sababu bado ana safari ndefu. Ifahamike mchezaji huyu ni kwamba tayari kuna vilabu vikubwa vikitokea katika nchi ya England vimeweza kuonyesha nia ya kuitaka saini ya kiungo huyu ambaye ana uwezo mkubwa wa kucheza maeneo ya nyuma, yani namba 6 anacheza, namba 5, namba 4, namba 3, namba 7, namba 11, basi anazimudu namba zote hizo. Kwa hiyo kuna vilabu vimeonyesha nia ya kuitaka saini ya mchezaji huyu. Huenda hii ikawa ni historia tena katika nchi ya England kujirudia, kwa sababu tumemshuhudia mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza ligi kuu ya nchini England. Sasa nyota ya mchezaji Novatus Dismas imeanza kung'aa, na ukiangalia bado umri wake unaruhusu, ana umri wa miaka 20 tu, tayari ameshaanza kuindwa na vigogo kutokea kule nchini England. Hapa tukienda kuiongelea klabu ya soka ya Southampton na bila kuisahau klabu ya soka ya Middlesbrough ya kule nchini England, ambapo ikumbukwe Middlesbrough inashiriki ligi daraja la kwanza, huku Southampton ni miongoni mwa klabu ambayo inafahamika sana. Kwa upande mwingine, klabu hii tunashuhudia kwa sasa imeshuka daraja, kwa hiyo inaelekea kucheza Championship. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Southampton ili kukiboresha kikosi chao tayari wameonyesha nia ya kuitaka saini ya mchezaji Novatus Dismas. Unavyoambiwa story imekaa hivi: licha ya chama lake Zulte Waregem kushuka daraja huko Belgiji, kiungo wa kimataifa wa Tanzania Novatus Dismas ameziingiza vitani Southampton na Middlesbrough za England kupigania saini yake. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 20 ajiunga na timu hiyo ya Zulte Waregem msimu uliopita katika majira ya kiangazi akitokea Israeli ambako alikuwa akicheza Maccabi Tel Aviv na kuwashangaza wengi kutokana na uwezo wake wa kucheza nafasi nyingi anapokuwa uwanjani. Akiwa Zulte Waregem, Novatus Dismas ametumika kama beki wa kati, beki wa kushoto, winga na kiungo mkabaji, nafasi ambayo Watanzania wengi wamemwona akicheza tangu akiwa kwa mkopo Biashara United ya Mara akitokea Azam. Kwa mujibu wa ripoti kutoka Ubelgiji, Southampton iliyoshuka daraja ligi kuu ya England almaarufu kwa EPL ndiyo inaongoza vita hiyo, huku wakifuatiwa na Middlesbrough ya daraja la kwanza EFL Championship, na ipo tayari kutoa Euro 850,000, ambapo euro hizi ukiziconvert kwa hela ya Kitanzania ni zaidi ya bilioni 2.2 fedha taslim za Kitanzania. Huyo ndio Novatus Dismas, mchezaji ambaye kwa sasa anawindwa vikali na vilabu kutokea katika nchi ya England. E bwana, kama ni Mtanzania, nenda eneo la comment unamshauri Novatus ajiunge na Middlesbrough ama Southampton? Nenda eneo la comment hapo. Asante, bye bye.